Watani zako Young Africans wao walipoteza dhidi ya Tanzania Prison. E bwana, Yanga wamepoteza mchezo wao wa kwanza pale Mbarali.
Na Ihofu, yeah.
Na Ihefu. Bwana, vipi Yanga anapoteza, Simba leo anashinda anakaa kileleni. Tuje kwa Yanga. Zungumzie kidogo Yanga, timu yao.
Yaani wale utopolo jana walichokifanya, ile ndo kiwango chao. Ile ndo big performance ya utopolo. Nilipata kuambia kwamba walienda wakacheza kule complex cha Manzi, wakakutana na Kapeti, nikawaambia wakienda kwenye viwanja vibovu, viwanja ambavyo viko tambarare, Ubaruku Mbarali Estate pale. Yefu, umeona eh? Watu wamepigwa pasi. Yaani mtu kama haijui ile Yanga Africa, mara moja tu akija pale ukimuuliza Yanga ni ipi, atakwambia ile yenye jezi ya blue. Kumbe Yanga ni ile jezi nyeusi. Watu wametembeza boli. Alafu vile viungo vyao ambavyo vya kutestiwa, vile viungo vya karafuu sijui hivi vya kuchanganyia kwenye pilau vimezibwa jana. Jana nini Victor Akpan pale kakaa na Never Tigere. Mtoto alitoka Azam pale. Huku Baraka Ngamchia, huku kuna muuni wetu wanamuita kijana ambaye amekulia pale Simba wanamuita nani, Charles Lamfia. Alafu kule pembeni kuna Saiduni mtoto kutoka Kambiaso kule. E bana, wale jana EF wamepiga mpira mwingi sana. Yaani ule mpira alikuwa yule rais wa TFF anatakiwa kidogo ape likizo kama wana mechi ya kucheza isogeze mbele hata siku moja kutoka na ule mpira uliopiga. Ni mpira mzuri, mpira ambalo la kueleweka. Alafu ukiangalia Yanga jana walizidiwa idara zote. Yaani sio ule mdaka mishare, sio mdaka mikuki, ule daka mishikaki. Sio mdaka mishare, ule mdaka mishikaki ambaye kukutana na Leni Kisu ule anamtoboa kila siku. Akukutana na kina Abdul Sopu kila siku anamtoboa yule. Pale hamna kipa, yule tu anastiriwa, tuna mabeki wale.
Diara wewe.
Jana umeona goli alizofungwa? Kafungwa goli.
Kaka Mishale.
Ah, mishare ipi ndugu yangu? Angedaka mshare wa Kibu Dennis Prosper, ningemuona mwanaume. Lakini jana kapigwa kichwa tu arukaruka kama acheza rede, kapigwa goli la kwanza. Goli la pili mtu kaikevu kule.
Lakini mpira mchezo wa una matokeo matatu. Uone kama
Ndo wajue mashabiki wa Yanga kwamba mpira una matokeo haya, wasirushe chupa kama enda wazimu. Alafu kile jambo TFF naomba hii adhabu ifuatiliwe. Hiyo ni adhabu inatakiwa ichukuliwe. Amwezi mkaingia na chupa alafu mkamtupia kule kipa alafu TFF tuangalie. Lazima wapigwe faini kwa kitendo alichokifanya. Ile ni kuaibisha ligi yetu kubwa hii. Hii ligi ni kwa Afrika namba 5. Then mnakuja kutupa chupa kule uwanjani alafu ligi yetu inafuatiliwa na nchi kibao. Tunaonekana ushamba. Hakuna mambo kama yale. Nyinyi mmepigiwa mpira mwingi ule. Umeona? Kubalini tu kushindwa. Mpira una matokeo matatu. Yanga msije na matokeo yenu. Umeona? Wao Yanga wamekuja na matokeo yao, wamekula chuma mbili pale, waanza kupagawa kurusha chupa. Waanza refa ana nini? Wachezaji wenu wangefunga goli tatu hapo, goli mbili mngemlaumu refa. Kwa hiyo waangalie tu mpira ni matokeo na Mbarali huwezi kutoka. Niliwaambia mimi. Nilipata kuambia Mbarali mkiingia lazima mle chuma 2-1.
Bwana, ukiangalia mpira uliocheza Yanga, ukiangalia na Simba alivyocheza leo, boli imetembea wapi? Usivutie upande wako. Boli imetembea.
Mimi sivutii upande. Kwanza ukiangalia kile kiungo pale kuna kiungo cha chips pale kinaitwa Fabrice Ngoma. Mtoto wa Radeje kutoka Kongo. Alafu ukija kuna Mzamiru Yassin kiungo punda. Hapo kuna Clatous Chota Chama, huyo ni MVP. Alichukua mara mbili mfululizo, alafu ni mtu ambaye ameipeleka Simba klabu bingwa zaidi ya mara mbili mfululizo, mara tatu tuseme, na hii juzi goli zake mbili ndo zimetupa nini tukaenda group stage. Yule ni mtu hatari. Ukiangalia huku kuna Kibu Dennis Prosper mkandaji. Kati pale kuna nani? Mwenyewe Papa, John Papa. Baba, goli leo limetembea hatari. Simba leo wamepiga mpira. Yaani ndio ule mpira tunaoutaka, ni mpira wa mbinu. Na usishangae tukicheza na mechi nyingine tunabadilisha mfumo. Tunaenda kucheza na wajukuu zetu hao Singida Big Star, maana ile ni tawi la Yanga. Tunaenda kucheza nao na Yanga B. Sasa ile Yanga B ndio tutaonyesha mpira tunawafunzaje. Kaka zenu tumewafunga kule Tanga na sisi tunaonyesha mpira nyinyi tutawafungaje? Maana walicheza ile nusu finali kule Tanga wakajinadi kwamba wametuweza. Lakini tutawaonyesha mpira hiyo kesho kutwa kwamba mpira unachezwaje. Tutawapiga chuma tatu pale pale Liti uwanja wao. Labda abadilishe uwanja. Tutawapiga chuma tatu alafu tutaonyesha wale Yanga B ambao ni Singida Big Star mpira unachezwaje.
Bwana Luzinho, msemaji wa Young Africans, pamoja na Priva, vijana wa Yanga wale walitamba sana kwenye mechi ambayo walishinda 5 dhidi ya KMC pale katika uwanja wa Azam Complex na kusema ya kwamba kwa Yanga hii mechi 10 watakuwa na magoli 50 na pointi 30. Yaani kila mechi bao 5. Vipi bwana?
Mimi nashukuru kwa utabiri wao mzuri, sababu wametabiri mechi 10 watakuwa na pointi ngapi? 30. Alafu watakuwa na goli 50.
Nimenashukuru katika hii mechi ya tano wamepata pointi 3 na goli 2. Kwa sababu wao wanavyotabiri waliona hiyo timu yao jinsi inavyocheza kwamba ni timu ambayo ya kushinda. Ila tu walijidanganya na ule uwanja wa watu, sio uwanja wao, uwanja wa watu wa Complex Chamazi. Nikwambie, nikupe siri. KMC ni timu ambayo wamechukuliwa sijui Liundala, sijui kina Tef Evans, sijui wachezaji wameokota okotwa wale. Bado hawajakaa na chemistry, wamekuja wamewapiga 5. JKT Tanzania timu imepanda daraja brother, bado haijaunganika vizuri, wachezaji wenyewe ndo wao. Wamempa 5, wakajiona wakubwa. Wamekutana na mtu Cedric Kaze, ni uzembe tu kidogo ulifanyika, wakafungwa goli hilo. Nikawaambia imetoka 5 imekuja, tuache zile mechi za nini za klabu bingwa, imetoka 5 imekuja, sasa itakuja negative. Jana imekuja negative, ile ni negative 1, yaani wamepata moja, wamekufungwa 2-1, tukitoa moja ni goli moja. Kwa hiyo jana wamepachikwa goli 2-1. Sasa ndo tuwaambie kwa kina Prevadinho, msijitambe kwa timu wenyewe ambao mnacheza uwanja wa Chamazi wa kukodisha ule. Tafuteni kiwanja chenu, muunde kiwanja kama kile, alafu mwende mkacheze. Sio mwenda kucheza viwanja vya watu vya kukodisha alafu mwajisifu mna mpira mzuri. Nendeni mkacheze huko hata shamba la bibi.
Watu wanakuambia una hasira sana kwa sababu ya mdogo wako Faisal katoka Yanga, una hasira nayo.
Lana yake sasa ile anaonyesha kwamba ile lana ndo hii hapa sasa, kwa sababu ile lana inawatafuna. Licha ya Faisal kuna Bangala, kuna Juma Shabani, lana inawatafuna.
Kwa hiyo ndio useme hii ni laana ya Feitoto mdogo wako.
Tena kila siku mwenyewe alikuwa ananiambia bana, hii bana mimi naomba dua tu waje jamaa wakiingia tu wale chuma, kwa sababu wamenisema sana kule Tanga. Kwa hiyo sasa hivi kuwasema na nyinyi dua zinajibiwa Mbeya na zitajibiwa hapo Geita Gold. Watakula chuma mbili kama zile, alafu watakuja kuamini. Watakuja kuamini na viwanja vyao vya kukodisha hivi vya Azam. Na sasa hivi tunataka mkirudi msicheze Azam FC, mje hapo shamba la bibi. Muonje pia ule utamu wa nini wa shamba la bibi. Tuone pasi zitapigika.
Bwana Saido Ntibazonkiza, watu wakawa wanajiuliza, bwana Saido msimu huu vipi? Mbona kaanza vibaya?
Kabla hujaendelea kusema Saido, sema the magician.
Leo kaekewa gambani pale penalty, katia kamba. Unakwambia katoa gundu mtu mzima.
Yule hajatoa gundu. Nimewambia Saido Ntibazonkiza, that is the midfield player. That is the midfield player. Is the professional players. Amecheza nini ligi ya Ufaransa huko. Baba, ukicheza ligi ya Ufaransa sio mtu mdogo. Kwa hiyo ni professional player. Saido Ntibazonkiza ni top scorer of last league ya ni NBC Premier League. Alafu Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye akili, alafu ni mchezaji ambaye ana footwork nzuri ya kudribble mpira pasi na kuchukua mpira kirahisi. Leo ameonyesha uzairi kwamba penalty zinapigwa hivi. Sio zile penalty zao tu za kupandisha minazi za kumpa Alisalimu, penalty ambazo zieleweki. Tumeonyesha leo penalty zinaitwaje. Juzi alionea huruma tu kule Tanga akapiga penalty kidogo kwa pamshamsha, maana mashabiki wao walikuwa wamepata nini? Wame cool down. Lakini yule ndo Saido Ntibazonkiza, na pale bado booster inafunguka kidogo kidogo. Wasubiri tumechia 6 huko atapiga goli 5 kama kawaida. Tusubiri kiwanja chetu Tulupaso kifunguliwe tuendeleze dimba.
Bwana, shukrani.
Asante sana.